Jamani, tunapokwenda kwenye uchaguzi, kwa kawaida huwa tunaandaa hotuba mbili, tuko makundi mawili. Kundi la kwanza huwa linaandaa hotuba ya kushukuru kwa ushindi, na kundi la pili huwa linachukua muda mrefu kuandaa hotuba ya kulalamika kwa sababu ya uchaguzi. Ninyi watu wa Dodoma mmejipanga, na kwa namna mlivyojipanga ninaona mmeandaa hotuba ya kuwashukuru wapiga kura kwa ushindi. Mwandishi mmoja wa kitabu aliandika akasema hivi, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Ninyi mmepanga kushinda, na yule aliyepanga kushinda atashinda, na yule aliyejipanga kulalamika atalalamika, kwa sababu hatajipanga kwa ajili ya ushindi. Namba hazidanganyi. Nikizisoma namba tulizopewa hapa, nikiangalia mikakati tuliyotajiwa hapa, napata moyo kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu unaokuja tutashinda bila shaka. Nitawapeni mfano. Wakati Dodoma jiji wameandikisha watu 628,715, Chama cha Mapinduzi kinao mtaji tayari kibindoni wa wanachama 307,020, sawa na asilimia 49. Manake tunakwenda kwenye uchaguzi tayari tunao ushindi wa asilimia 49 kutokana na mtaji tulionao. Wenzetu watakuwa wanahangaika na asilimia 51, tunanyang'anyana huko. Na katika hao waliobaki sijataja wakereketwa, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, nimetaja wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliosajiliwa zaidi ya 307,000. Huu ni mtaji tayari uko njiani kwa ajili yenu. Sababu ya pili ya kushinda ni utekelezaji mzuri wa ilani. Kama wananchi wakati wa uchaguzi waliahidiwa kwamba kuna maendeleo yatakuja, yale ya barabara, ya maji, umeme na kadhalika. Haya yote yamefanyika na tumesomewa utekelezaji hapa, yametendwa kwa zaidi ya asilimia 90. Huu nao ni mtaji mwingine wa sababu ya kushinda. Hiki ndicho chama chenye mtandao kuanzia ngazi ya shina kwenda ngazi ya tawi, kwenda ngazi ya kata, nenda wilayani, mkoani hadi taifa. Tena kinao viongozi wanaowajua wanachama wake, wamelalaje, wameamkaje, wako wapi, si wanachama wa msimu wakati wa uchaguzi. Na tena kimefanya mikutano wakati wote toka wakati wa uchaguzi wa mwaka uliopita. Kinashindwaje sasa kama kimejipanga kwa namna hii? Lakini mmeona hapa tunao uongozi imara ndani ya chama chetu. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi hasemi sana, anatenda sana. Miradi mikubwa ya kielelezo ambayo mmeijua leo, kwa mara ya kwanza tunatumia treni tena ya mwendo kasi nayo kwenda kwa umeme, inakuja hadi Dodoma na baadaye inaenda hadi mikoa mingine. Achilia mbali viwanja vya ndege, ununuzi wa ndege, mabarabara yanayojengwa na madaraja makubwa ya kuvuka ambayo hayakuwahi kuwepo. Tumepigwa mfano kwenye nishati Afrika nzima. Sisi ndio tumeongoza Afrika nzima kwenye kupeleka umeme vijijini, na Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika imetupa fedha nyingine zaidi ya dola za Marekani milioni 300 kwa ajili ya kupeleka umeme zaidi, kwa sababu sisi ndio champion wa kupeleka nishati kwa wananchi. Na mwaka kesho mwezi wa kwanza, wakuu wa nchi wote wa Afrika watakutana hapa kwa ajili ya kujadili nishati. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania imechaguliwa kuwa mwalimu kwenye eneo hili. Uongozi huu ni sababu nyingine ya kutupa ushindi kwenye uchaguzi unaokuja.
Ndani ya jimbo la Dodoma mjini tumepokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais zaidi ya shilingi trilioni 1.5 fedha za maendeleo ndani ya miaka minne tangu mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mradi mkubwa wa uwanja wa ndege wa Msalato. Tumepokea shilingi bilioni 360 kwa ajili ya mradi ule mkubwa wa uwanja wa ndege. Uwanja ule wa ndege ukikamilika utawafanya sasa Watanzania wengi sana ambao wanatoka maeneo na karibu na Dodoma, badala ya kwenda Dar es Salaam kupanda ndege kwenda nje ya nchi, sasa hivi watapandia Msalato Dodoma na wataichangamsha Dodoma. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna shilingi bilioni 221 za ujenzi wa barabara ya mzunguko, barabara ya Pete, Outer Ring Road. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda kusini mwa jangwa la Sahara, ukiondoa nchi ya Afrika ya Kusini, hakuna nchi nyingine yenye barabara ya mzunguko ndefu kuliko inayopatikana Dodoma, kilomita 112.3. Hii ni barabara ambayo inajengwa Dodoma na tumepewa fedha shilingi bilioni 221 ili kuondoa msongamano. Magari yote yale makubwa kuanzia miaka miwili ijayo, kuanzia mwakani, hayatakuwa yanaingia katikati ya jiji tena. Kwa hiyo itaondoa msongamano mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ile inaitwa ni Ring Road. Ipo kama pete, imezunguka jiji la Dodoma. Ni barabara nne, itakuwa pia sehemu ya kivutio cha utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili wananchi wangu wa Dodoma waielewe kazi nzuri aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba niifafanue kwa urahisi sana ile pete inakujaje. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtu akitoka Dar es Salaam anayekwenda Arusha, akifika mji wa serikali Mtumba, anakata kulia, anapita Mahoma Makulu, anapita Mahoma Nyika, anakwenda mpaka Kitelela, anaikuta Veyula, anaikuta barabara ya kwenda Arusha. Hivyo ana uwezo wa kwenda Arusha bila kuingia katikati ya jiji.